NSSF tuko tunashiriki katika maonyesho haya ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Wazazi. NSSF, Jumuiya ya Wazazi ni wadau muhimu sana kama jumuiya zingine za Chama cha Mapinduzi. Wafanyakazi wake wanachangia NSSF. Lakini tumetumia nafasi hii kuweza kutumia fursa ya kutoa elimu ya hifadhi ya jamii kama ulivyokuwa umewaelekeza viongozi wetu kwamba tuhakikishe tunawafikia wanachama kwa ukaribu. NSSF tumeendelea kuboresha mifumo ambapo mwanachama kule kule aliko anaweza akachangia wafanyakazi wake, lakini pia yule mwanachama mwenyewe anaona kabisa taarifa zake. Hiyo inamsaidia pale ambapo kabla hajafika kustaafu, ambapo kila mara unahimiza kwamba tuachane na kero kwa wanachama na wananchi. Tumeendelea kufanya vizuri, lakini Mheshimiwa Rais, NSSF tunakushukuru sana, umefungulia nchi. Wale wafanyakazi kwenye sekta ya biashara, viwanda vimeongezeka, wafanyakazi wote wale kwa mujibu wa sheria na mabadiliko ya sekta ya hifadhi ya jamii yaliyofanyika mwaka 2018 yanatutaka wale wafanyakazi wote waingie NSSF. Imetusaidia sana kufungua fursa mbalimbali, ambapo wakati unaingia madarakani Mheshimiwa Rais, mfuko huu ulikuwa na thamani ya trilioni 4.8, lakini tunapoongea sasa Mheshimiwa Rais, kwa juhudi kubwa ambayo unayofanya tumefikia trilioni 8.5
Double within 3 years.
Within 3 years. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana bodi na management inayoongozwa na Masha Mshomba. Tumeboresha mifumo yetu, tunawafikia pale wananchi, kwa sababu sekta binafsi ni sekta kubwa sana nchini. Kwa hiyo hatuwezi kuwafikia kwa wafanyakazi tu hapa tulipo. Wafanyakazi wana furaha, tunafanya kazi kwa furaha, na ndio maana hata tumekaribisha na slogan kwamba wanachama ndio kipaumbele chetu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana, tunatakia kila laheri kwa kazi kubwa unayoifanya kwenye nchi yetu.
Na nyinyi hongereni kwa kazi. Asante sana. Chapeni kazi.